Of course mapokeo sio mazuri kwa sababu tulitegemea kama tumeweza kusafiri umbali mrefu kuja Dodoma kufuata timu yetu na kuipa support, tulikuwa tunategemea tuje kuvuna alama tatu, lakini yasiyotarajia tumekuja kuvuna alama moja. Lakini mimi niseme tu hii alama moja tuliyoipata sio kwa uwezo wa Yanga kwamba tumefeli, no, ni shinikizo maalum kutoka kwa waamuzi. Na hili swala la waamuzi sasa hivi umekuwa ni ugonjwa wa taifa. Yaani tukizungumza kama ni COVID-19, basi sasa hivi ndio tunazungumza COVID ya waamuzi. Waamuzi hawafuati sheria wala kanuni. Tazama goli la mwisho la Diarra anafungwa, wanasawazisha Mtibwa. Diarra amefanyiwa madhambi, umenielewa? Lakini kabla ile ya kona kupigwa, mtu wa kwanza kufanyiwa faulu alikuwa ni nani? Huyu mchezaji wetu beki namba 3. Nani? Ah, noti nambari 2. Yao Kouassi anafanyiwa madhambi, anavutwa, analalamikia mwamuzi, mwamuzi anasema faulu itengwe ielekee kwetu. Inapigwa, inachezwa, inaenda kuzaa kona, kona inazaa goli. Umenielewa? Na goli linatokea kwa shinikizo bado la nani? La mwamuzi. Waamuzi Kibendera yupo, anashuhudia tukio kwamba Diarra anasukumwa, yule mchezaji wa Mtibwa ananufaika, anafunga goli. Mwamuzi hafanyi chochote na anaruhusu goli liitwe kati. Jamani, tunaona nchi za wenzetu kwenye swala la mpira wako serious. Mashabiki si ndo tunaumia. Yaani niwaambieni ukweli, waandishi, ipelekeni kama ilivyo. Bodi ya ligi, TFF pamoja na kamati ya waamuzi. Tunaoumia kwenye mpira ni sisi mashabiki. Tunatoa viingilio vyetu, tunalipa nauli kuifuata timu kwa gharama yote popote ilipo. Alafu mnatuletea waamuzi wabovu. Wanatuletea waamuzi wabovu. Na sisi tunataka tuanze kuchukua reaction sasa. Tumeshachoshwa. Kama ni kuimba, tumeimba sana. Leo hii Diarra angeweza kufungiwa. Angeweza kufungiwa na bodi ya ligi kwamba sicheze, siendelee kucheza mpira. Anafungiwa kwa sababu ya kutaka kumpiga mwamuzi. Mwamuzi anafanya maamuzi gani? Mwamuzi yupo uwanjani kwa sheria ipi? Umenielewa? Mimi nawaambieni huku tunakoelekea mpira wetu utafika pabaya. Waamuzi wa mashabiki tunaumia kulipa viingilio. Hapa wote usione uwanja wa Dodoma leo umejaa. Hawa sio wendawazimu. Sio kama wana majukumu. Wana majukumu yao, wamekuja kuangalia mpira. Sasa mwisho wa siku tunaangalia mpira hauna ladha. Ya sababu gani? Umenielewa? Na hii mimi niseme ukweli. Tayari tunaona ni mpango mkakati unaopangwa na bodi ya ligi. Umenielewa? Kuhakikisha Simba msimu huu anakuwa bingwa. Hili nitanyoka nalo. Hili nitanyoka nalo. Huu ni mpango mkakati uliopangwa kwamba kuhakikisha waamuzi wanafanya makosa kwenye michezo yetu ya Yanga ili Simba aweze kunufaika. Umenielewa? Moja, tumeona wamewatengenezea mazingira vipolo. Mbili, ndio hao waamuzi wanakuja viwanjani hawafuati sheria wala kanuni. Umenielewa? Tatu, tunaona kabisa kwamba tayari kila leo hii tunavyozungumza waamuzi, umemwona huyu mwamuzi leo, haya makosa aliyofanya, utasikia hakuna adhabu yoyote iliyotolewa. Mwamuzi huyu huyu angekuwa amefanya makosa haya, Yanga ingenufaika, ungesikia ameshushwa daraja, amefungiwa miezi 6, sijui amefungiwa miezi 3. Lakini je, tunajiuliza kwa nini kunapokuwa Yanga amekosa kupata matokeo mazuri, mwamuzi huyo hachukuliwi sheria kadri zilivyohukumiwa kwa waamuzi wengine? Kwa tayari tunajua nani anayesababisha. Maana kama tuna kamati ya masaa 72 ambayo inajihusisha moja kwa moja na bodi ya ligi, bodi ya ligi inafanya shughuli gani? Huu mchezo kwamba alikuwa hafuatilii, leo hii usimuona mchezo umechezwa, maamuzi yake yanakuja kutoka wiki lijalo. Hivi walikuwa wanafanya nini? Yes, ilikuwa inafanya nini? Leo mechi simecheza sasa hivi. Tunalalamikia leo masaa 72 mpaka kesho kutwa, mpaka muda huu Simba mzee ametoka. Lakini cha ajabu wiki lijalo mwamuzi huyu huyu anaweza kaenda kuchezesha mechi ya Simba, ndio maamuzi anakuja kutoka
mechi ya kesho ya TRA.
Mimi nawaambieni leo tumeshuhudia mchezo huu. Kesho kuna mchezo wa wenzetu wanacheza, mtaona madudu haya haya
wanacheza michezo yenu inasemekana.
Ndio maana nasema hivi, hizi mechi sasa hivi kama ameamua bodi ya ligi wailazimisha Simba kuwa bingwa, nasema hivi na wanayanga, sasa hivi sisi sio wajinga. Sasa hivi sio ujinga wetu na unyonge wetu umeisha. Tunarudi msimu uliopita, tunaanza kuamsha bendera, twende barabarani.
Hatuwezi kwenda na msimamo wa kijinga kiasi hiki. Is never, never.
Pengine majeruhi yanaweza pia yakawa yamechangia hichi ambacho mnakipitia sasa hivi.
Nani?
Majeruhi kwa maana ya fatiki ya wachezaji.
Mimi niwaambie, haya majeruhi ya Yanga yamesababishwa na mfululizo wa ratiba. Na hii mfululizo wa ratiba nani amesababisha? Kama sio bodi ya ligi. Nani kasababisha? Leo hii ninavyokuambia, Yanga kutoka tarehe 1 mpaka leo tunavyozungumza tarehe 21, tumecheza michezo mingapi?
Michezo mitano.
Mitano, nane. Toka tarehe 1 mpaka leo michezo 8. Michezo 8. Leo tuangalie Simba kutoka tarehe 1 mpaka kesho anacheza michezo mingapi? Michezo mingapi? Mitatu. Sasa jiulize, hii ni fair? Hii ni fair kwenye mpira? Hii ni fair? Leo hii unakuja unaihukumu Yanga kwa kusema umeona. Naomba niwaambie ukweli, mimi ninachokiomba sasa hivi viongozi wetu wasiwe wanyonge, watukabidhi mpira kama msimu uliopita, warudishe sisi tuingie kazini, wacha tufanye maamuzi kama wana Yanga tunaweza. Yaani niwaambieni ukweli, umenielewa? Sasa hivi walichotutegea, Ally Kamwe aongee, sijui engineer aongee, sijui kiongozi yote wa Yanga aongee, afungiwe. Sasa waje watufungie si mashabiki. Si maana mpango wa mkakati wa juzi shabiki wetu mmoja hapo amefungiwa. Sasa tunasema hivi, waje wafungie mashabiki wa Yanga nchi nzima ili tuone kama wanaweza. Kama wanaweza. Viongozi, tunachokuja kusema. Asante.